Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana, unajibu maombi. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ni mimi mwinjilisti wako Pudensiana, ninakuja tena kukuletea ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini kabla hatujajua Roho Mtakatifu ametuletea ujumbe gani, basi tumkaribishe Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru, ninakutukuza. Asante kwa kibali ambacho umenipa majira na nyakati kama hizi kusogea tena kwa watoto wako Bwana. Ninaliinua na kulitukuza jina lako Muumba mbingu na dunia. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako. Baba, tazama, ninajifunika kwa damu ya mwanao takatifu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Ninakwenda kinyume na mishale yote ya yule muovu inayorushwa Bwana, ninaizimisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazimisha mishale yote ya moto ya yule muovu inayorushwa kunielekea. Baba, ninajifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya mwana kondoo. Ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu napokwenda kuachilia huu ujumbe. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa watoto wako uliowakusudia. Baba, ninawaweka hata wale uliowakusudia mikononi mwako, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ukawape neema na kibali cha kuupata huu ujumbe kwa wakati kabisa, na watakapoupata Mungu akaweke katika utendaji, na wala wasio wasikilizaji tu wa neno, bali wakawe watendaji katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Basi ninawapenda sana na ninawasalimu katika jina la Yesu. Kama ilivyo kawaida, ninapokuwa napokea jumbe mbalimbali au napokuwa nina masomo, ninarudi kwako wewe ambaye Mungu amekuchagua kwa ajili ya kusikiliza jumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu, au basi kusikiliza na kujifunza masomo yale ambayo tunayaachilia katika kipindi hiki. Basi kama ilivyo kawaida, leo nina ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu. Samahani, ilikuwa ni tarehe 29 Disemba hii, nilikuwa katika maombi, na wakati nilipokuwa katika maombi nilienda kumuuliza Mungu. Sikuwa na hoja, bali nilienda kumuuliza Mungu. Nilikuwa nataka Mungu aniambie mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa aina gani. Na kama unavyomjua Mungu wetu hanaga sio mchoyo. Unapokwenda kumuuliza Mungu anakujibu. Mungu anajibu, na mimi kweli kabisa Mungu alinijibu. Mungu alinijibu, na kile alichonijibu nataka kushare na wewe mtoto wa Mungu, ili ukapate kujua kwamba mwaka 2025 unatakiwa utembeeje, unatakiwa uweje, unatakiwa mienendo yako iweje, unatakiwa uishije, ili uendane na kile ambacho Mungu anakwenda kukiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati ninaomba, nilimuuliza Mungu kuhusu mwaka 2025 na yeye akawa amenijibu kama ifuatavyo. Akawa amenijibu kama ifuatavyo. Mungu aliniambia kwamba mwaka 2025, aliniambia kupitia Roho wake Mtakatifu, akasema ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana. Ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana. Watu wa Mungu wanakwenda kukubaliwa na Bwana. Mataifa wanakwenda kukubaliwa na Bwana. Anasema kwamba ni mwaka wa urejesho. Ni mwaka wa urejesho kwa watu wake. Lakini anasema kwamba watu watakwenda kuinuliwa. Watu watakwenda kuinuliwa. Sasa huu mwaka hautakuwa ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana kwa wewe, au hautakuwa mwaka wa urejesho kwa wewe, au hautakuwa mwaka wa kwenda kuinuliwa kwa wewe ambaye hautatimiza hiki ambacho ninakwenda kukuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alisema hivi, yule atakayekaa katika hema ya Bwana, yule atakayekaa katika hema ya Bwana, yule ambaye atakaa katika hema ya Bwana, haya yatamuhusu. Atakwenda kuinuliwa, atakwenda kurejeshwa, atakwenda kukubaliwa na Bwana. Naomba tusome kwenye Zaburi ya 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, tusikie maandiko yanasema nini. Utanisamee kidogo, sauti yangu sio nzuri. Kutoka Zaburi ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Hilo ni swali ameuliza, kuna kiulizo pale. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Swali. Lakini mstari wa pili anajibu swali, anajibu mstari wa kwanza. Anasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Si unanielewa? Asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Anayesema kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Mstari wa 4, machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Namba 5, hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sasa kuna masharti ya wewe kuingia na kupata baraka hizi mwaka 2025 kama utatimiza haya ambayo Mungu anataka uyatimize. Kama utaenenda katika ukamilifu na kutenda haki katika njia zako, hizi baraka zinakuhusu. Hizo baraka zinakuhusu bila kipingamizi. Kama utakuwa unasema kweli kwa moyo wako wote, usiyesingizia kwa ulimi wako, wala hukumtenda mtu mwingine mabaya. Kama utaishi kwa ukamilifu na kutenda haki ya Mungu, kama utaishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu, hizi baraka zinakuhusu. Hizi baraka zinakuhusu ukifata kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Hizi baraka zinakuhusu. Haiwezekani useme unasubiri mwaka wa neema 2025 wakati wewe unatenda mabaya kwa wenzako, halafu ukasema kwa sababu tumekubaliwa na Bwana, mwaka wa kukubaliwa na Bwana, kwa sababu tumekubaliwa na Bwana, kwa sababu ni mwaka wa urejesho. Unaweza usirejeshewe kama wewe utakuwa hutendi haki kwa wengine. Unaweza usikubaliwe na Mungu kama wewe utakuwa ni mtu wa chuki kwa wengine. Unaweza kabisa kabisa usiende kuinuliwa na Bwana kama wewe hutendi kwa wenzio yanayokupasa uwatendee. Mungu hawezi akakupa upendeleo wewe ambaye ni dhalimu. Mungu anataka utende sawasawa na mapenzi yake ili upate kile ambacho unastahili. Kweli kabisa watu watakwenda kuinuliwa. Kweli kabisa ni mwaka wa urejesho. Kweli kabisa ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana. Watu wengi watakwenda kupata, yaani roho zao zinakwenda kupokea uamsho. Watu wanakwenda kukubaliwa na Bwana. Kutakuwa kuna uamsho mkubwa, kutakuwa kuna urejesho, kutakuwa kuna kuinuliwa. Watu wataenda kuinuliwa kwa viwango vikubwa sana kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho. Lakini huwezi ukayapitia haya kama wewe unakwenda katika njia zisizofaa mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu hawezi akakupa hivi vitu. Hawezi akakupa hivi vitu sawa na Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hawezi Mungu akakupa hivi vitu. Hawezi. Asiyesingizia kwa ulimi wake. Kama unakwenda kwa haki kabisa, husingizii kwa ulimi wako, wala hukumtenda mtu mwingine mabaya, wala hukumsengenya jirani yako. Kwenye kumwambia ukweli, mwambie ukweli. Kwenye kumwambia hapa unafanya sivyo, mwambie hivyo, lakini usimsengenye. Usitegemee kwamba utakwenda kulisi mema ya 2025 kama haya yanayoongelewa hapa wewe huyaishi kwa matendo. Hiyo never. Naomba usahau. Utaona vile wenzako wanavyokwenda kuinuliwa, utaona vile wenzako wanavyopata kibali mbele za Mungu, lakini wewe sahau kibali, sahau kuinuliwa, sahau urejesho. Hautavipata hivi vitu kama umeshindwa kuishi hii Zaburi ya 15 na mengine yanayofanana na haya yaliyoandikwa kwenye Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sahau. Kumbe kuna kanuni, sheria na taratibu za kupokea kutoka kwa Bwana. Haiwezekani wewe ukawa ni dhalimu lakini unataka Mungu akutendee mema. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tenda ya kupasayo kuyatenda, halafu Mungu ataachilia baraka zake kwako. Ataachilia baraka zake kwako. Lakini kama wewe unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, halafu bado unataka baraka kutoka kwa Mungu, mimi nakwambia hawezi kukubariki. Mungu hawezi kukubariki. Mungu hawezi kukuinua. Hawezi kukukubali Mungu kama wewe unakwenda kwenye njia ambazo si sahihi mbele yake. Hawezi akakukubali. Kama wewe unawasababisha wenzio walie, halafu wewe unataka ucheke, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Baraka za Mungu zinakuja na masharti pia. Yeah. Anataka utimize yale ambayo yanakupaswa uyatimize ili na yeye aachilie baraka zake kwako. Yes. Unapomwambia Mungu unataka kuinuliwa katika maeneo fulani fulani, anaangalia nikisha kuinua, nikisha kuinua, nikisha kuinua hautakuwa mwiba kwa wengine. Nikisha kuinua wengine watakuwa na amani kwa huko kuinuliwa kwako. Lakini akiona ndani ya kuinuliwa kwako kutakuwa kuna udhalimu na machozi kwa wengine, Mungu hawezi kukuinua. Hawezi kukuinua. Hawezi kukuinua. Hawezi kurejesha vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na parare, hawezi kuvirejesha. Hautakuwa mwaka wa urejesho kwako, utawasikia kwa wengine. Kwa hiyo Mungu anataka mtu yule ambaye atakaa katika hema yake, kwa maana kwamba atayatimiza haya ambayo yamenenwa kwenye Zaburi ya 15. Uipitie tena hii Zaburi ya 15, uisome na umwombe Mungu Roho Mtakatifu akusaidie uielewe hii Zaburi ya 15. Ndio uende ukauingie mwaka 2025 ukiwa umejua kanuni, sheria na taratibu za kuingia mwaka. Ukiingia kichwa kichwa utasikia kuinuliwa kwa wengine, lakini wewe maisha yako magumu uliotoka nayo 2024 yataendelea hivyo hivyo, hakutakuwa na mabadiliko kwa sababu wewe umekataa kubadilika. Umetoka na taratibu na sheria za mwaka 2024 unataka uziingize kwenye 2025 pasipo kubadilika. Kama umeshindwa kubadilisha tabia yako, basi jua kwamba haya ninayokuambia hapa ambao Roho Mtakatifu ameniambia hautaweza kuyaishi, hautaweza kuyaishi. Utayasikia kwa wengine wakishuhudia, au utaona wengine wanabarikiwa, wanabadilika, wewe unabaki unashangaa nini kinaendelea. Kumbe wewe umeshindwa kubadilika. Mungu anataka ubadilike. Lakini kitu kingine ambacho aliniambia Roho Mtakatifu cha kukizingatia ili ukazilisi hizi baraka, anasema kwamba ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Watu wake waingie kupitia mlango ulio mwembamba. Na tunasoma kutoka kwenye Mathayo 7:13 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni na waingia waionao ni wachache. Samahani, naomba nirudie mstari wa 13 kutoka Mathayo 7:13-14, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Ambao mlango wapi? Mpana. Ni wengi wanaingia katika mlango mpana. Mstari wa 14 anasema kwamba bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kwa hiyo kumbe mlango mpana unaingiwa na kila mtu. Watu wengi wanakimbilia kwenye mlango mpana kwa sababu wanaona kuna unafuu wa maisha. Shetani anawabariki naye watu wake, anawafanyia maisha yawe mepesi kwao, waone kwamba nikidanga, nikiuza mwili wangu, nikifanya hivi, maisha yanakwenda vizuri. Kule watu ni wengi, kule watu ni wengi wa kila aina. Yaani kana kwamba hii Mathayo 7:13-14 imekwenda kujibu Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kwamba ukiacha haya ndo utarithi hivi, ukiacha haya utarithi hivi. Ina maana huu mstari wa 13 huu unaenda kukwambia kwamba yaache yale ya Zaburi ya 15, umenielewa, ili uingie kupitia mlango ulio mwembamba, ili ukainuliwe, ili ukarejeshwe, ili ukakubaliwe. Sijui kama unanielewa. Alafu mstari wa 14 ndo anasema hivi, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga. Jamani, njia inayoenda uzimani imesonga. Inakutaka ujikane mwana wa Mungu, inakutaka uchukue msalaba wako umfuate Kristo, inakutaka uwe mtu wa maombi, inakutaka uwe mtu wa kufunga, inakutaka uwe mtu wa kusoma neno, inakutaka uwe mtu wa kutenda yaliyo mema, inakutaka ushawishi Mungu akukubali. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi kuingia kwenye hii njia iliyosonga inayoenda uzimani. Ndio maana wanasema imesonga, haina raha hii njia. Ni njia ambayo mtu anatakiwa ajikane kabisa, ajikane. Kumfuata Kristo sio raha. Kumfuata Kristo ni kujikana. Kumfuata Kristo ni kuyaacha yote. Kumfuata Kristo ni kukikataa kitanda chako. Wenzako wanapolala wewe unaomba, wenzako wanapokula wewe unafunga, wenzako wanaposoma magazeti na vitabu vya hadithi wewe unasoma Biblia. Wenzako wanaposengenya wewe unawaombea, wenzako wanapokutusi wewe unawabariki. Sio njia rahisi, sio njia rahisi jamani, sio njia rahisi. Kwa hiyo ndio maana nasema waingie kupitia mlango ulio mwembamba. Waingie kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na wanaopita ni wengi, wanaopita ni wengi. Kwa hiyo ndio maana anasema waingie kupitia mlango ulio mwembamba. Jikane mwana wa Mungu kama unataka kuinuliwa 2025. Jikane mwana wa Mungu kama unataka kukubaliwa na Mungu. Jikane kama unataka urejesho. Haiwezekani watu wawe wanakesha, wanaomba, watu wanafunga, watu wanasoma neno, watu wanaishi matendo mema, wanamtafuta Kristo kwa jasho, halafu wewe kiurahisi rahisi tu unakula milo yako mitatu, kusoma Biblia hutaki, hata kujiwekea tu utaratibu wa kufunga kwa wiki nako hutaki, halafu unataka kuinuliwa, unataka kurejeshewa, unataka kukubaliwa na Bwana. Forget about it. Kabisa, sahau. Haiwezekani, haiwezekani mkaenda sambamba na watu waliojitoa kweli kumtafuta Mungu. Kuna gharama. Unataka kitu, kuna gharama za kulipa. Kuna gharama za kulipa, mwana wa Mungu. Kuna gharama za kulipa. Kuna gharama za kulipa. Lazima ulipe gharama.
Lazima ulipe gharama. Yesu alilipa gharama kukukomboa wewe. Kwa hiyo na wewe unapotaka mema lazima ulipe gharama. Haiwezekani mema akujie tu hivi hivi. Haiwezekani unavimbiwa halafu unataka mema akujie. Wenzako wamelipa gharama. Wamelipa gharama. Kwa hiyo kuna taratibu, kuna sheria, kuna kanuni za kuzifuata ili uweze kufika mahali fulani. Unapotaka kufika mahali fulani lazima ujue kwamba unafikaje mahali pale. Unafikiaje ile point A, unaifikiaje? Unafikaje? Unavukaje ule mlima? Unavukaje ule mto? Lazima ujue unavukaje. Lakini huwezi tu kwenda kichwa kichwa, hujui hata kina cha maji, unataka kuvuka mto, haiwezekani. Lazima ujue huo mto una kina kirefu kiasi gani, una mamba au hauna mamba. Lazima ujue. Lazima ujue kulipa gharama, mwana wa Mungu. Kumtafuta na kumfuata Yesu sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Watu wanachaka utu wao, lakini ndani wameimarishwa. Unamwona mtu unasema, huyu naye jamani, hata kunenepa anenepagi. Anafunga, anamtafuta Kristo. We muache tu achakae, mwache utu wake wa nje uchakae, lakini utu wake wa ndani mwache uimarishwe. Huyu ndani ni tajiri, huyu ndani ni mfalme, huyu ndani ni ana mamlaka, huyu ndani ni mshindi. Katika ulimwengu wa roho ni mtu hatari, lakini kwa nje unasema jamani, ila walokole, muone alivyochakaa, muone alivyokonda, hawanenepagi, kanenepa rohoni. Amependeza rohoni. Rohoni huyu ana mamlaka, rohoni huyu ni mshindi, rohoni huyu ni mfalme, rohoni huyu ni mtawala. Mwana wa Mungu, usiangalie libodi la nje, usiangalie bodi la nje, angalia injini ya ndani. Angalia injini ya ndani ina uimara kiasi gani, inaweza kukupeleka kilomita ngapi? Angalia injini, usiangalie bodi. Bodi muda wote linaweza likatolewa tu, lakini injini ya ndani tunatakiwa tuilinde. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviangalia na kuvifuata. Yule atakayekaa katika hema ya Bwana, Zaburi ya 115, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, ili ukakubaliwe na Bwana, ili ukarejeshwe, ili ukainuliwe. Watu watakwenda kuinuliwa. Kutakuwa ni mwaka wa urejesho, kutakuwa ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana. Lakini anataka ufate sheria, kanuni na taratibu. Fata sheria, kanuni na taratibu ili ukayarithi haya mema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio njia rahisi kutembea na Yesu. Kuna magumu mengi ambayo unatakiwa yapitie ili kuzifikia hizi ahadi za Mungu. Kuna magumu mengi ambayo unatakiwa yapitie, mwana wa Mungu. Kwa hiyo nilichopewa mimi nikaambiwa ni mwaka wa kukubaliwa na Bwana, ni mwaka wa urejesho na watu watakwenda kuinuliwa. Lakini yule atakayekaa katika hema ya Bwana, Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini pia akasema waingie kupitia mlango ulio mwembamba. Mathayo 7:13-14. Yafanye haya, timize, halafu uone kama Mungu hawezi akakuinua, hawezi akakukubali, hawezi akakurejesha. Ukiyatenda haya ambayo Mungu anataka uyatende, hakika unakwenda kuinuliwa, hakika unakwenda kurejeshwa, hakika unakwenda kukubaliwa na Bwana. Na Mungu atakushangaza kwa sababu umekubali kulipa gharama na umekubali kuenenda katika njia ambayo Mungu anataka uitembee. Uko nje ya njia, uko nje ya mapenzi ya Mungu, halafu unataka Mungu atende muujiza kwako. Ni muujiza gani unaotaka Mungu akutendee sasa? Kama wewe unatembea nje ya mapenzi ya Mungu, unataka muujiza gani Mungu akutendee? Mungu hawezi kutenda muujiza kwako kama wewe mwenyewe unakwenda nje ya mapenzi yake. Mungu hawezi akatenda muujiza kwako. Sahau kuhusiana na hicho. Lakini kama wewe utakwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, utatembea katika njia ya Mungu, basi Mungu atakuinua. Mungu atakwenda kukutendea kile ambacho unataka utendewe. Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu, ujumbe wa leo ambayo Roho Mtakatifu alinipa ni huu. Kwa hiyo unatakiwa ujue jinsi ya kutembea na Mungu, ukatembee katika kile ambacho Mungu anataka ukatembee nacho. Sio njia rahisi kutembea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi somo letu la leo linaishia hapa. Ninamshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa kuachilia ujumbe huu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, hakika si njia rahisi kutembea na Bwana. Oh, sio njia rahisi kutembea katika njia yako Bwana, sio njia rahisi. Mungu, ninaomba wasaidie watoto wako waweze kutembea kwenye njia ambayo Bwana unataka watembee. Washike watoto wako mkono, Muumba mbingu na dunia. Wasaidie Bwana, wasaidie, wajikane, wajitoe, wabebe misalaba yao, wakufuate wewe Mungu. Dunia ina mambo mengi, dunia ina mapito mengi. Tazama njia ambayo inaenda upotevuni inapitwa na watu wengi, lakini ya uzimani inapitwa na watu wachache na imesonga. Wasaidie waweze kupita katika njia ya uzimani. Sante Muumba mbingu na dunia. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Sante Baba, napoachilia huu ujumbe, ninaomba wale uliowakusudia Bwana wakapate huu ujumbe kwa muda mwafaka na wakaweze kufanyia kazi katika jina la Yesu. Amen. Njia rahisi kutembea na Yesu,